Sasa hapa kuongea ni kujionyesha wewe ni mjinga tena. Ukianza kuongea vitu yenye imeisha. That's the past, guys. Sasa let's talk about venye tunaenda Embu kuona Wangeshi. Tupange sasa hivi venye tunaenda ya Embu kuona Wangeshi, hiyo ndio tunafaa kupanga, hiyo ndio mambo. Tunafaa kupanga wengine yamepita mavi ya kale hayanuki. Mavi ya kale hayanuki bana. Nimekuwa mwenga leo. Mavi ya kale hayanuki. Hebu toa kofia. Yeah. Ndio uambie mamaka akutolea ngwale. Hautaki Mkisii. Ai. Mimi sijui bana. We will see. We will see. We will see bana. We will see what the life brings. Sasa huyu ameshinda hapa toa kofia, wacha niweke niambie huyu ni let me block this toa kofia, naambia umeshinda hapa toa kofia, toa kofia the whole time wewe kunikuta toa kofia, si uchoke delete, toa kofia, wacha sasa nikutoa hapa, nimekutoa. Nonsense. Kwa hapa typing 24/7 eti toa toa toa. Sasa nikitoa ndio ufanyie nini? Kwani hujai niona bila kofia? Si uende uangalie recordings uone venye nakaa bila kofia, takataka ya mnisa. Mnataka nikunywe Hennessy tena? Ai, pia nyinyi. Pia nyinyi. Ai. Ni hapana. Kesho naenda kazi, guys. Have to report to work tomorrow. Hata kama sasa ni mapema ni saa 7 nianze kukunywa saa hii tena nilewe. Ai, nimelewa jana, is weekday, weekend haijafika. Ah, pia nyinyi mnataka kunichoma maini. Nadhani nichomeke maini hapa. Ah, mtakuja kunipea maini ingine. Mtakuja kunipea maini ingine. Oh God. Mungu wangu. Oh, I'm tired, guys. I'm tired. Kunywa tot. Alisema sina nywele. Mm. So, lakini pia nyinyi mko na mambo. Nakuanga ni kama sasa nimekuwa mgeni hapa hamjai niona. Hamjai niona sasa. Sasa hii ndio umekuja kuniona. Ai. Lala sasa. Hapana, silali mimi. I have slept enough. Now I'm going to stay up. Nipige pige maraundi huku TikTok. Ni watch movie hapa. I call Wangeshi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I don't have anything else to explain. What else do you guys want to know? See, kwa kina ndoa kulienda hivyo, now you know. You live to fight another day. God. Nimeongea hadi karibu ni mioyo ishe bana. Cannot even speak anymore. Tumeniona Citizen. Hiyo story iishe bana. Sasa wacha wao waongee, mimi sasa ni kuongelea mambo mengine. I'm done, guys. I'm done talking. There's no reason for me to keep talking. There's nothing for me to talk about. There's nothing for me to talk about, guys. Hey, what do you guys want me to talk about? There's nothing for me to talk about. I already the divorce Citizen TV mfanya nini? Nyinyi mko na mambo. Huh? Me, I hate what I hate. And what I said is always the truth. Funguka clients. Nataka kuona Wangeshi. Wangeshi ako poa. Ampigia simu. Tumekuwa na Citizen TV. Abgiro, Abgiro for what? Eh, huyo ameblokiwa hapa bana. Huyo ameblokiwa hapa. That one is very blocked. Up me. Ah.
Chai. Ah, mimi siwape chai ya mtu. Angisha ako wapi? Ako. Ako. Mnataka mumuone ndio naye muanze kumtuzi na kumuongelesha vibaya. Tunataka chai. Hey. Tupige shot. Ah, mnapenda chai nyinyi, mnapenda chai. Mnapenda chai vibaya sana. No guys, mimi I'm serious. I spoke everything. There is nothing I need to explain anymore. Kila kitu niliongea ilinitoka. So mimi I feel good. Sasa then nikianza kuongelea hizo story naona ni kama ai najichosha tu akili. Because I said what I said and what I said is what I said. And I always say the truth. So there is no reason for me to keep talking about one thing. Kwani hakuna vitu vingine tunaweza ongelea kwa hii maisha? Ai. Ndio nimeamka saa hii, siwezi amka na violence. Siwezi kuwa nimeamka hivi na kuanza kupigana, so acha nijifunze kutulia. Nimepigana hadi nikaambia leo sikuwa naenda kazi. I took a day off. A day off to do other things. That's what I did. Hapo mtandao hapo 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 hapo. Kazi ni kuniambia up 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 up. Nikiapo watu hapa wanaanza kuniulizia maswali. So hizo ndio sitaki. Okay. Acha tulie sasa. Niko single sasa, mnitafutie bibi. Mnitafutie bibi sasa. Captain hawezi kuwa single guys. Siwezi kuwa captain anaweza kuacha single sasa. That has never happened before. And it's not going to start happening today. It has never happened and it's not going to start happening today. Yeah. I keep surprising you guys. You think you know, you don't know. You think you know, you don't know. Tuko na stress ndugu yangu. Mimi I don't stress about anything, man. When you are thinking I'm stressing, then you are very wrong. You are very wrong to think that I'm stressing. There is no reason for me to stress. Why would I stress? We are naweka sijui machozi hapa iputo itakataka hapa guys. Hii takataka ni ya wapi na kuja hapa kutuwekea machozi, enda alie kwa mamake. Very useless. For mtu useless. Unakaa stress. Nimeamka saa hii guys, nimeamka saa hii mimi sina stress. Najua mnanichokoza ndio niongee. Najua mnanichokoza ndio niongee, mimi sina stress yoyote guys. I'm good. Kutoa picha zake, si ukuje utoe takataka hii. Nonsense. Nani ako na time ya kwanza kutoa takataka? Si ukuje ujitole kama unataka kutoa. Nonsense. Ai. Uko na mambo pia nyinyi. Weka yai. Mimi sikuweka yai leo, nimeingia live bila kuweka yai. Bana nimeingia live bila kuweka yai. You talk too much nonsense. Na uko hapa you are listening. Why are you listening then? Why are you here listening then? You must be the most stupid person. Ai, sina chai. Kama mmekuja hapa chai sina, muende kwingine kosea. Mimi sina chai ya kuwapea leo. Sina chai ya kuwapea mimi. Sina chai ya kuwapea. I'm good. I'm good. I don't have to explain myself any longer. I already explained myself enough. So there's no reason for me to keep explaining myself. There's no need. There's no need for me to keep explaining myself. Niliongea ikanitoka, so I have nothing to say. Ndevu mbili ndio niko nazo. Ndio hizi mbili ndio niko nazo. Riveria guys, umetoa ring, how old are you? Sasa miaka yangu inakuhusu nini?
Uko na mambo. Nataka kuona nani? Who do you guys want to see? Si fire, si fire. Who do you guys want to see? Nataka kuona nani? Who do you guys want to see? Nataka kuona nani? Ah, we. Ai, hamchoki nyinyi? Hamchoki na vita 24/7? Ai. Me, I'm tired though. I'm tired of fighting. Sasa nimetulia sasa. Sitaki kupigana na mtu. I have better things to do. Unakaa lini nikuje? I'm coming very soon, very soon. I'm coming very, very soon. I come very soon. Enda ulale. Nimetoka kuamka sahi. Nimetoka kulala sahi. Nimetoka kulala sahi. Eti umetishiwa, mimi nitishiwe na nani? Kuna takataka yenye inaweza nitishia mimi? Ai. Siwezi tishiwa na mtu. Mwingine aende atishie mamake. Mimi huwezi nitishia. Na mimi ni governor. Mimi I'm the next governor of Kisii County. Siwezi tishiwa na mtu. Tawa tena. Haizi mimi mapenzi lazima. Mimi lazima, eti unaogopa. Sasa mimi unakuja kunichocha hapa ndio niongee bana. Mimi sina time ya kuongea guys, sina time ya kuongelesha, kuambia sijui vitu zenye mnataka kusikia. I'm good. I spoke a lot, yes, last night. I said everything that needs to be said. Mrasha. Tena mimi nimekuwa Mrasha. Nimekuwa Mrasha. Eti oh, eti what, eti what, eti what, eti what. Ai. Mkuje niwafunze kusquat. Nitawafunza, msijali. I will teach you guys. Utarogwa, mimi nimejaribu kurogewa na watu wengi, sirogeki. Mimi nalindwa na Mungu bana, siogopi mtu. Hakuna mchawi mwenye naogopa. Hakuna mchawi mwenye naogopa mimi kwa hii dunia. There is no, hakuna mchawi mwenye naogopa. Enda ujihurumie wewe na watu wa kwenyu. Toa kofia, nitoa kofia sasa ndio mara ya, kwani hamjai niona bila kofia? Ama ndio mmekuja leo TikTok nyinyi wageni? Nyinyi ndio mmekuja leo wageni hapa. Delete picha, si ukuje udelete, wewe ndio uliziweka huko, si ukuje uzidelete na takataka. Mimi hamwezi nipanga on what to do, guys. You're not going to panga me what to do. I will do what I want to do when I want to do it. Sina time sahi ya kuanza kupitia picha sijui ni delete. Mwenye nitakuwa na date next atakuja delete. Mimi naitwa Sammir bana, kama hunijui. Ndio captain. Na sipangwingi na mtu. Hakuna mtu anaweza nipanga niambie do this, do that, or at what time. Niliwaambia mimi, when you guys are thinking this way, I'm thinking that way. Ndio kunaenda. Huwezi nipanga mimi. Ah, my God. Leo tusali. Afadhali tusali, tuache mambo mingi, guys. If you don't know, then you don't know, my friend. Mimi nitakupiga 3-0. 3-0. Ukifikiria umenifikisha mwisho, you don't know. I'm always thinking ahead, my friend. I'm always thinking ahead. Kwani unaogopa? Sasa ni nini tena ya kuongea, guys? We cannot sit here and talk about the same stuff all over again. Kwani mtu anafanya hivyo ni mtu mwenye imekuuma. Mimi niliongea yangu jana ikanitoka. Mnataka niwaambie nini? There is nothing else to tell you guys. Sasa ukianza kuongea hapa, kwani inaniuma ama inanifanyisha nini? Niko hapa ninaongea 24/7 juu ya mtu. Siwezi kaa hapa eti I'm here talking, discussing somebody 24/7. That's now the past. Now we think about what is captain going to do next. Sasa hiyo ni mambo ya kitambo. We need to think about the future and what the future has for us.
Hiyo ndio tunafaa kufikiria. You are supposed to ask me, who are you dating or do you have somebody, vitu kama hizo, your new catch or whatever, vitu kama hizo, si nonsense about vitu za kitambo. Sasa vitu za kitambo nitafanyia nini? What am I going to do with vitu za kitambo? Hizo zimeisha. Kunywa Hennessy. Oh, nimekunywa Hennessy chupa mzima jana. Eh? Nilimaliza chupa mzima. Eh? Cha hata mwili ipumzika. Leo acha nikunywe maji. Nilikunywa Hennessy chupa mzima. Nilikunywa chupa mzima guys. So saa hii leo acha tupumzike. Leo ni kukula vizuri na kukunywa maji mingi. To recharge. Weekend inatungojea tukunywe tena tuki. Sana kwanza tumetandikwa 5-2. Jana game imeenda venye imeenda. Alafu Arsenal ndio pia wakapepa. Tumefurahia vile mapenzi imeisha. Hata mimi nimefurahia venye imeisha. Kwani are we supposed to cry? Unafaa kukulia. Hatufai kulia. Kufurahia ndio tunajua kufurahia. How is you? I'm good. Tunakupenda. I love you more guys. Team Captain, I love you guys so much. Nyinyi ni watu wangu. Nyinyi ni watu wangu. Nitarudi huku jioni wakati watoto wamelala. Niwapandishe tupige story. Nitarudi hapa wakati watoto wamelala. Niwapandishe tupige story. Ulisota, sijui ulifanya nini? Kwani ni mara ya kwanza mnaambiwa nimesota? Kama nimesota, mbona basi mimi kila siku ni kusema tu nimesota? Kwa sababu you think I'm going to come here and give you all my money? Umenipangia hujui kwa mimi pia nimekupangia. Kila mtu unajua kupangia. No, Corona, nilikuwa nataka kwenda kwa Collins lakini sasa hiyo nilikuwa jana nimelewa, nikaamka sasa nikasema what am I going to do there? Nikuje nianze ku explainia, nianze kuambia nini tena? Nianze kuambia huyu sijui nini. Ah, we had already said everything that needs to be said last night. There's no more to say. Saying more ni kufurahisha watu hapa, sina time ya kufurahishana na watu. Nishaongea ikanitoka. I feel good. So sasa sina hiyo time. Sasa hapa kuongea ni kujionyesha wewe ni mjinga tena. Ukianza kuongea vitu yenye imeisha. That's the past guys. Sasa let's talk about venye tunaenda Embu kuona Wangeshi. Tupange sasa hivi venye tunaenda ya Embu kuona Wangeshi, hiyo ndio tunafaa kupanga, hiyo ndio mambo. Tunafaa kupanga wengine yamepita, mavi ya kale hayanuki. Mavi ya kale hayanuki bana. Nimekuwa mhenga leo. Mavi ya kale hayanuki. Hebu toa kofia. Yeah. Ndio uambie mamaka akutolea ngwale. Hataki Mkisii. Ai. Mimi sijui bana. We will see. We will see. We will see bana. We will see what the life brings. Sasa huyu ameshinda hapa toa kofia, acha niweke niambie huyu ni let me block this toa kofia, naambia umeshinda hapa toa kofia, toa kofia the whole time wewe kunikutype toa kofia, si uchoke. Delete, toa kofia. Wacha sasa nikutoa hapa, nimekutoa. Nonsense. Kwa hapa typing 24/7 eti toa toa toa. Sasa nikitoa ndio ufanyie nini? Kwani hujai niona bila kofia? Si uende uangalie recordings uone venye nakaa bila kofia, takataka ya mnisi. Mnataka nikunywe Hennessy tena? Ai, pia nyinyi. Pia nyinyi. Ai. Ni hapana. Kesho naenda kazi guys. Have to report to work tomorrow. Hata kama sasa ni mapema ni saa 7 nianze kukunywa saa hii tena nilewe. Ai, nimelewa jana, is weekday, weekend haijafika. Ah, pia nyinyi mnataka kunichoma maini. Nadhani nichomeke maini hapa. Ah, mtakuja kunipea maini ingine. Mtakuja kunipea maini ingine. Oh God. Mungu wangu. Oh, I'm tired guys. I'm tired. Kunywa tot. Alisema sina nywele. Naona so Lakini pia nyinyi mko na mambo. Unakuanga, ni kama sasa nimekuwa mgeni hapa, hamjai niona. Hamjai niona sasa. Sasa hii ndio umekuja kuniona. Ai. Lala sasa. Hapana, silali mimi. I have slept enough. Now I'm going to stay up. Nipige pige maraundi huku TikTok. Ni watch movie hapa. I call Wangeshi. Maisha endelee. Life must go on, guys. Life must go on. Cannot sit here and talk about one thing over and over and over and over again. Nipaie nini? Nipaie nini? Nataka nikupaie nini? Niliwaambia ukweli, mimi sina chai leo. Hamkuamini. Eti hao alisema firimbi, firimbi, si ukuje ujione. Wewe wenye walikuwa hapo kitambo walisikia wakisema ni firimbi. Kuna mambo zingine pia nyinyi mko nazo hata. Sina chai mimi. Unapenda mlima? Eh, ninapenda mlima. Sitoki, si niliwaambia sitoki mlima mimi. Natoka hapa nikienda kwingine. Sasa tuko Embu, guys. Watu wa Embu mũrĩega. Watu wa Embu ndio tuko sahi, guys. Sahi tuko Embu Massive. Tumechoka, tumetoka Meru tukiwa tumechoka. Tukasema wacha tushukie Embu. Tufike Nairobi. Tukasema Nairobi ni mbali. Tukasema Nairobi ni mbali, tukasema wacha tushukie tu hapa Embu ni karibu. Tumetoka Meru tukiwa tumechoka. We are tired. We are very tired. Sasa Wangeshi, guys, she's the most beautiful woman I've ever seen. Wangeshi, she's so beautiful. Umeogopa, umeogopa nini? Uendi kwa Omondi? Siendi kwa Omondi aki. Niliambia Omondi siendi kwa sababu what am I going to do? Tena tuanze kuongea stories zenye zimeisha, tena nianze kuuliziwa maswali. Nianze kuuliziwa maswali tena nianze kujiexplain. Ah, mimi nimechoka. Ah, we are tired though. Sisi kama team captain, we are tired. We are very tired. Sasa wait, what else is going to happen next? What is captain going to bring us? That's what you should be thinking. What's going to happen next? Ni nini inaenda kufanyika next? What do you think I'm going to do next? Am I going to get a girlfriend? Am I going to marry? Or what am I going to do? Yeah. Harusi zingine, eh? Talk privately. Tafuta Mluhya sasa. Mluhya si ataniua. Tukikosana na Mluhya si ataniua. Mluhya anaweza kupiga. Picha ya Wangeshi hapana, huyo atakuwa, huyo hamtamuona. Huyo atakuwa chini ya maji. Huyo hamumuoni ng'o. Huyo hamumuoni ng'o. Mukimuona ndio mwanze. Nataka niwapostie Wangeshi ndio mkuje kumletea noma siku. Never. Never. It's not going to happen like that. Mtakuwa mnamsikia sauti tu. Mtakuwa mnamsikiza sauti tu. Wakare. Wakare wamefanya nini? Mimi ndio Wangeshi. Tushamuona. Mlimuona wapi? Oh, kitambo ya. Kuna watu wenye wanamkumbuka kumbe. Mlikuwa mnamuonanga nikimpost kwa stories. Sijai mpost huko. Mlikuwa mnamuona kwa stories. Niko hapa Mbiore. Sisi kama Wameru tuko tired. Hata sisi tumetoka Meru tukiwa very tired. Tumefika tu hapa Embu, tumesema tushukie huko, hatutafika Nairobi. We are very tired. Sasa Sisi tumechoka. Lazima, we are very tired, guys. Nani achoki huko? Abokorosa. Amapenzi onye tukora tukore. Amapenzi tukore pi. Sasa tuko episode ngapi? Which episode are we, guys? Which episode are we? Which episode are we? Tuko episode gani sahii? Ama tuko season gani? Tuko season 3 episode what? Ama tuko season what? Kumbe ni movie, ni drama. You are hurting, hai? Nini? Then you don't know. Then you don't know who is captain. Then you need to ask and find out captain, who is captain. Mimi sinanga time ya mimi ayaya. You will be very surprised. I don't. Takataka imeshinda imeandika delete picha. Si ukuje delete matako hii. Kuna mtu amekukataza huko usikuje delete picha. Surely. Si ukuje delete kama kuna time ya kufanya hivyo. Sasa unaniambia wewe kama nani? Mimi ndio nilipost huko nisidelete. Ai. Ai bana, achana na mimi. Leave me alone. Achana na mimi. Too much information. Hey, mnakutaka. Noni Gates mkuu, mambo. Mambo vipi? Delete venye repost. Nani alikwambia mimi ndio nilipost? Nani alikwambia mimi nilipost? And don't, wewe takataka hii, don't insult. Don't use that name to address my baby mama. Leave my baby mama alone. Wachana na mama K kabisa. Huyo si rika yako. Wachana na yeye. Usimlete kwa stori za matakataka. Leta focus na maisha, alinde mtoto. Usianze kumleta kwa stori zenye hazimuhusu, has nothing to do with her. Ako busy. She's busy. Mana time za nonsense. Akomboka. Gavana Phoebe, niko poa. Mko aje? Mko aje ni? How are you? Tucheze game, captain. Mimi sichezangi games. Sichezangi games. Tupe chai vizuri. Mimi siwapei chai, sina chai ya kuwapea. I said whatever I had to. Sasa chai gani nawapea? What did I not say? Nilikuwa live for how many hours? Nilikuwa live for how many hours? Nilikuwa live. Nimekuwa live for I don't know how many hours. Jana. You were sleeping. Nikiwa live you were sleeping. Sasa ndio unakuja kusema and who sasa unataka niwape chai nijirudie tena? Sioni mtu hapa mwenye nachua kwa guest bana. Sylvia uko hapa? Tanzania anaitwa Sylvia, ako wapi? Ama ulibadilisha jina Sylvia, sikuonangi siku hizi. Ama ulimutiwa ama umeblokiwa hata sijui. Nisikia mboka. Tupe chai tusikie side yako pia. Mimi side yangu nilijielezea jana usiku, sasa nijielezea tena mara mbili. Ai. Halo. Halo. Tumeishiwa power, tunataka power. Sina time. Rudia. Sasa nirudie ndio nini? Mimi imenitoka, guys. Mimi vile nilikuambia, niliwaambia guys, sinanga time. If kama wewe you are not the mother of my kids. Tumeachana, imeisha, I move on. Hii story mimi iliisha hivyo. Venye niliongea iliisha hivyo, sina time tena ya kuongea tena nonsense then ai. Hiyo imeisha, imeisha ikishanga hivyo. Imeisha ikishanga hiyo story ya it's no longer, you are not going to hear talk about it. Mtu akinikanyaga nikuje hapa nimkanyaga, hiyo story iishe. Tena akianza kuniongelelea hata sina time ya kujibishana na washenzi. Wao waniongelelea, mimi sina shida na mtu. I've already finished. We said what we said. Unachamba sasa, maana ni chamba. Sasa hii ni wachambuzi wa story ndio waingie wachambue hizo stories, Watoe mbichi, waone mbichi na kafu, story ishe. Hiyo story ishe. Hiyo story inaisha hivyo. Peace and peace. Yeah. Oh, we cannot come here. We cannot come here and start talking, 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 talking all the time. Uko Telegram, nikuwe Telegram kabisa, mimi I don't care. Uende unyonge na hiyo yenye iko Telegram basi. Hey, mnapenda kuniingilia. By the way, mnajua venye mnajua kunifanya niongee, lakini leo siongei. Naona hapa leo sichakunywa, nimekunywa jana chupa mzima ya Hennessy. So leo sikunywi, I'm taking a day off. Na kesho sikunywi, nakunywa Saturday. Tukigongwa game ndio nakunywa tena. Siku yenye tunacheza game. Tunacheza na nani by the Saturday? Hata sikumbuki. Tunacheza lini? Chelsea tunacheza na nani Saturday? Aston Villa, Aston Villa tunacheza na wao juzi. Who are we playing with, guys? Tunacheza na kina nani? Chelsea tunacheza na nani weekend? Nani anakumbuka? Newcastle. Oh shit, hiyo itakuwa game kali hiyo. So Newcastle yesterday, man, it was disappointing. 5-2, guys. Yesterday tumepomolewa. Yaani tunafungwa goli mbili in less than 5 minutes. That was ilikuwa ni aibu, ni aibu kubwa sana. Newcastle will win. Never. Tupigwe tena na Newcastle sasa, hii itakuwa ni mambo mingi hiyo. Toka Chelsea, siwezi toka Chelsea. Lakini PSG wakikuja home, we just need to score them three. Need to score three goals. It's possible to score three goals. Wakikuja home tuwateleze 3 nil. Tutakuwa tume proceed. Tutakuwa tume proceed, so we need to win 3 nil wakikuja kwetu. Ama hata tuwapige 2, tuende extra time, tuende penalties ndio tuwashinde huko. That's what we need to do. Hamia Arsenal. Ay, Arsenal ninawaombea sana. Kama jana Arsenal umeona hiyo nini mmepewa hiyo. Ha? Madueke anajiangusha peke yake na mnapewa penalty. Hiyo ilikuwa ni hey. Hiyo nao mmepepa jana for sure. Hamjafanyia hiyo timu poa. Hamjafanyia hiyo timu poa. Tafuta mtu wenye si wa TikTok. Hata chileta tu TikTok. Nataka bibi. Nataka bibi. Picha za Wangechi. Ndio mkuje kupea mtoto wenyewe pressure hapa. Venye mlikuwa mnatuziana huko tena mwanze kumtusi. Huyu ni mtoto mdogo hapana, hataki stress za TikTok. Kwanza kupewa hapa pressure. Hiyo hapa acha paki na mimi huko kwa WhatsApp. Acha paki tu WhatsApp. Chelsea ni mabibi zetu. Ndio naomba hivyo hivyo, nilikuwa nataka kwanza tukutane na nyinyi Champions League huko Arsenal, tukutane na nyinyi Champions League final huko. Lakini sasa venye tumetandikwa, sijui kama tutavika hiyo final. I really want to play with Arsenal one more time to wachape. Ndio hiyo kitu nitoka, mmetukanyaga 10 times. Mnatupiga 10 times. Hey, I was Yaani kama kuna timu nasikia tufikiane tucheze na wao tena ni Arsenal peke yake kwezi. It's not okay. Hakutaka Samir, ai niko na mtu. Kuna mtu mimi. Picha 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 picha. Ah, wa. Pia nyinyi mko na mama. Picha sasa unataka picha za Wangechi mfanyie nini? Ndio mwanze kusema oh si mrembo, oh ni mrembo, oh ni nini. Umtafutie makosa na yeye muanze kumtusi. Hiyo ndio mnataka, mumtafutie makosa muanze kumtusi. Ai. And doing that. And doing that. I'm not doing that. Nilikuwa nimepangiwa lakini Mungu wangu halali. Niwaambia mimi Mungu wangu hawezi lala. Ukinipangia hizi governor ndio huyu mimi. Ukinipangia na Mungu amekupangia. Ukinipangia na Mungu amekupangia.
No, nothing. There is no enemy can make any plans for me. Hamkusikianga wazungu wakisema when the deal is too good, think twice. When the deal is so good, you have to think twice. Si mimi nilisema hiyo. How can I let the deal is so sweet hapa alafu ni think twice? Ili tunashare Mungu na Ruto. Tutawafikisha Singapore. Yeah. Nataka mimba. Hey. Si nilinde hao watoto wenye niko nao kwanza. Guys, mtafanya nikunywe by the way. Ama nikunywe tu kidogo. Nikunywe tu kidogo. Sasa nitaendea pombe na hizi nguo za Waislamu. Si watasema hiyo unakuja kununua pombe na nguo za Waislamu tena nianze kuchange nitoke niende. Ai. Hii takataka ingine kwa imeandika mambo mengi. Tumeachwa ama umeacha. Umeachwa ama umeachwa. Sasa it doesn't matter guys kama umeachwa ama umeachana. It really doesn't matter. Sasa to move on. Let's move on. Niulizie the future stuff. Niliwaambia sina. Nikikunywa guys tena nitaanza tena. Unajua mimi nikikunywanga na naanza kuongea mingi. Sitaki tena kuongea mingi. Sitaki kuongea mingi bana. Nimechoka. Nimechoka. I just want to watch a movie today. Ni order food hapa nikule. Tulia, kama nitasikia kuonja huko jioni nitaonja kidogo tu ile ya wazee. Ile ya kutoa hangover ile ya wazee huku. Tupe udaku. Mbona napenda udaku? Mbona napenda udaku? Eti wacha kusema ukikunywa ndio ongeni venye unaogopa. Okay, wewe acha sema chenye unasema. Sasa kama nimeogopa basi, okay, nimeogopa basi. Nimekuogopa wewe basi. Order pombe pia. Hapa mahali naishi huwezi order pombe, lazima uende. Nikiwa Nebraska ndio unaweza order na DoorDash. Huku huwezi, huku lazima uende. State yenye niko hawaruhusu. Karibu Tanzania. Asante sana. Watanzania kwanza nawapenda sana. Watanzania wananipenda na mimi nawapenda. Karen ni pisa. Ni mrembo. Karen ni bado kujua nisalimie. Mtoto mrembo ajabu. Karen nimekutumia nini? Sabrina ongea hana. Ongea na Hana mcheng. Hapana. Mama K guys. Mama K ako busy. Na ako na mtu wake. Na she's my baby mama, lazima tuheshimiane. Tukianza kuleta tena mapenzi tutakosana na yeye tu kule. Tukianza kuleta mapenzi mimi na Mama K, hiyo tutakosana kule, na mimi sitaki tukosane na yeye tena. Acha tuheshimiane, acha tulee mtoto. Acha tulee mtoto. Huyu Tanzania ameenda wapi? Hey Samir, niko Tanzania. Lucy, sasa hiyo picha umeweka si yako hiyo Lucy. Na watu wako 76. Kuja na picha yako. Tanzania wamefuata chai, wanapenda chai sana, wananipenda, wananitambua. Eh? I don't know if I will have enough time to go to Tanzania when I come to Kenya this time round. Guys, I might see you guys. I might see you guys in April. I will try to see if I can find time nikuje niwasalimie watu wa Tanzania. Munipee udaku sasa. Hii ndio wadaku. Do you know that I'm very shy in person? I'm very shy in person. Alafu mimi sipendi watu. Lakini Watanzania nawapenda tu. Watanzania nawapenda. Yaani uone message yangu naiona. Nani mwingine ako hapa? Napenda Watanzania, napenda wa Ethiopia. Natambua sana. Hapa ni East Africa mzima iko hapa. Mimi ni mtu wa East Africa. Tanzania in the house. Narudi Kenya guys, narudi Kenya and I'm so much excited to be back in Kenya. First niende nisalimie K. I go see my baby, my baby boy, my bouncing baby boy. Niende nimsalimie for the first time. I cannot wait to hold. Cannot wait to hold my baby.
Sudanese pia wananipenda, hata mimi nawapenda. I love you too from by the way, South Sudan ndio wanakuwa hapa. Remember that the other day nimeongea na mtu kutoka South Sudan. Ay, divorce, ay, divorce tena mimi hata sina, sifikiri hiyo, sina hiyo time. Somalia in the house. How are you guys doing from Somalia? Are you from Somalia ama Somalia land? Welcome to Ethiopia. Ethiopia is so beautiful, guys. Ethiopia is so, so beautiful. The way they have changed. Kwanza capital city yao huko. Hey. Uganda, how are you? But mbona utangaze? Nilikutangaza, achana na mimi. Achana na mimi wewe, achana na fitina wewe. Wakamba. Nisikia wewe ni gaidi. Gaidi tena. Wameru. Kamba, welcome to South Africa. South Africa. And then akaba Kenya, Kisii. Kisii si lazima nifike. South Africa in the house. I didn't know I had the South Africans on this life. People from South Africa, how are you? Kikuyu, of course mimi ni mtu wa mlima. Mimi ni mtu wa mlima bwana. Mtu wa mlima ni mashemeji zangu. Sitoki mlimani. Natoka hiyo, nikitoka hapa Kirinyaga naenda Gatundu, nikitoka Gatundu naenda Tharaka Nithi, nikitoka Tharaka Nithi narudi Embu. Nikitoka Embu sasa nimepakisha wapi? Kwa mlima. Kwa mlima ni wapi sijafika guys? Masai mambo, Masai in the house, Bomet, Kisumu, Ruo, Nyandarua. Sijafika. Ay, Nyeri hapa hapana. Hapa kwa Nyeri. Kwa Nyeri hapa hapana. Kwa Nyeri hapo nitafanyiwa ile kitu. Wewe unaona vile mnanidanganya eti Nyeri. Nyeri, Nyeri, Nyeri hapo ndio Ndio niamke usiku nipate nilifanyiwa ile kitu kitambo. Niamke nipate nilifanyiwa ile kitu usiku. Hai. Hayu Nigeria ni hapana, mimi ni Mkenya daima. Mimi ni Mkenya daima. Vietnam, hata watu wa Vietnam wako hapa. Take your time, nakaa stressed. I'm not stressed. Sasa mbona mnaniwekea stress yenye sina? Why would I be stressed? For what? I just woke up, I'm tired. Vita tumepigana hapa the whole night. Ilikuwa streaming ya I need to be a streamer. Naweza lipa tu kukuwa streamer because if I can stream for that long. Niliingia ilikuwa sijui saa 9, nimetoka huku sijui saa ngapi, hadi simu imewaka moto. Hadi simu imewaka moto. Nilikuona Kisii Mwembe. Wewe ndio ulikuwa unaniita captain unajificha. Kumbe wewe ndio ulikuwa unaniita hapo nikiwa kwa hiyo nyumba Somali in the house. Unaniita alafu unajificha kutoka kwa hiyo nyumba kubwa hapa. Kumbe wewe umejileta hapa. Uliniona Mwembe place fulani. Kumbe ni wewe. Nakutaka Lebanon. Murang'a, Murang'a. Murang'a sijafika bado. Sijafika Murang'a. Lebanon. Kumbe wewe ndio ulikuwa unaniita. Unajua nilikuwa nakaa place fulani hapo Kisii hapo Mwembe. Nikitoka nje hivyo tu nasikia watu wananiita, nikiangalia siwaoni. Kumbe ni wewe sasa umejileta huko TikTok. Umejileta kujisema huko TikTok. Guys, chai iko wapi leo tuende tukunywe? Mimi sina chai. Chai iko wapi leo tuende tukunywe? Chai iko wapi leo tuende tukunywe? Karibu mkale. Cherotich. Chai iko wapi leo tuende tukunywe guys? Tulale. Ai, mimi silali saa hii. Unajua kuna saa ngapi? Ni saa 8:40. Tupe yako, mimi sina chai. Ai, mimi sina chai. Na nikipanda kwa live za mtu mimi asianze kuniulizia mambo zenye zimeisha. It's over guys, it's over. I don't want to talk about it. I don't want anything to do with it. It's over. Sitaki kuulizia hizo maswali tena. Sasa. Niliongea ikanitoka. Niliongea ikanitoka sasa hii. Relax. Hey, mbona nilimaliza hii pombe tena niende ingine haki. Guys, nikunywe ama nisikunywe?
Nikunywe ama nisikunywe? Nikunywe ama nisikunywe? Sasa anko poa. Will you marry again? Mimi I do not give up on love. Kama utaijua si wa kwanza, si wa pili, si wa tatu. Guys, mimi sina kitu yote kwa kichwa yangu. Hizo nini zilikuwa hapa, si nilionyeshanga, nilipewanga dawa. Sina, I don't have anything on my head. Kama hiyo ndio inawasumbua, mmeshinda mmesema si tuonyeshe, tuonyeshe. Hakuna kitu kwa kichwa yangu, hakuna kitu guys. Hakuna kitu kwa kichwa yangu na ndio inawasumbua toka kwa ni venye sijachana nywele. I need a haircut. I need a haircut. Mmeshinda hapo ati oh vidonda vinada eh? Si nilikunywanga dawa, nilipewanga dawa, nilikwambianga nilikuwa na ilikuwa inaitwa aje? Aken what? Aken keloids. Nikapewa dawa. Nikakunywa. Zikaisha. Hakuna. Hakuna anything. Sasa hiyo ndio mnakuja kuniambia hapa kila saa eti toa kofia, toa kofia. Eh. Ati walisema uko na mashilingi. Ai. Eh, mko na mambo nyinyi. Eh. Nataka kuona tumbo yangu mfanyie nini? Wewe mko na mambo. Usikunywe. Okay, sikunywi. Acha tumbo ipumzike kidogo si. Si pombe inaweza niua pia. Ai, nilikunywa chupa mzima ya Hennessy jana hapa. Ukiangalia. Hadi ikaisha nikaanza kuramba chupa hapa. Enda kwa Boskani. Boskani ako kwa chai. Ako na chai. Hata Boskani ameshindwa, chai inakuja hapo muziki halali. Mimi siendi kwa Boskani guys. Sasa hii hiyo iliisha, imagine. Hiyo iliisha. It's over. What is over? It's over. What is over is over, guys. Now we cannot come here to talk about what is already over. Maskini, maskini mcheuri. Mimi acha nikuwe maskini lakini I'm coming to Kenya. I'm coming. Ai, tumbo yangu mnataka kufanya nini? What do you guys want to do with my tumbo? My stomach is cute. Muonyeshe tumbo sasa, nitoe nguo nianze kuonyesha tumbo. Nianze kuonyesha tumbo sasa, nitoe nguo niwaonyeshe tumbo. Mko na mambo pia nyinyi. Mko na mambo pia nyinyi. Na kibono. Eti kifua basi. Kifua yangu siwaonyeshi bana. Sasa mimi nianze kujianika hapa, unajua ni baba ya mtu. Wapi ring? Sasa ring na ufanye nini? Nasikia uko broke sasa. Yeah, niko broke, nitumie do. I'm very broke. Send me money. Samiri mambo poa, ficha kabisa. Walisema nyinyi ni waunganishi nyinyi. Unaona nyinyi ndio mnapenda hiyo umbea. Nyinyi ndio waunganishi, ndio mnataka hapa. Guys, that's over. Mimi sina tabia ya kwanza kukaa hapa kuongea juu ya mtu for 24/7, 7 days a week. Unless kama imeniuma nayo naweza kuja hapa niongee niongee niongee. Sema kama haijaniuma mimi sina time ya kuongea. Kama imeniuma nitakuja. Sasa niliongea hiyo nilijibu tu ikaisha. Sasa hii sasa si tena tuanze hiyo ai. Wangeshi uko hapa. Wangeshi uko hapa. Kupandisha wasalimia watu. Ai, hawezi panda huko. Anasema no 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 no. Dende. Arsenal, team captain in the house. Team captain in the house. Ulikuwa unapumua kama bro dry. Ulikuwa unataka nipumue kama nini? Ulikuwa unataka nipumue kama nini? Ulikuwa unataka nipumue kama nini kama si kama bro dry? What did you want me to? Tuweke ngoma. Ai. Hapana guys, sina time ya kusikiza ngoma sahi. Ingia live niweke ngoma. Ai, that's boring. Kwa Mondi ni saa ngapi? Siendi kwa Mondi guys.
Alikuita guka. Eh? Hii kuka yake naweza, by the way, inaweza kuwa kuka yake, hiyo ni ukweli na. Sasa chukua Mtaita. Daddy K. Na kicheko ya ukora. Guys, time will tell. Time will tell. Oh, just give it the time. Time will tell. Umeachwa. Kama nimeachwa sasa inakusumbua nini? Wachana na mimi bana. Mzorobongo imefanya nini? Abu Wangeshi. Wangeshi, baby girl, are you here? Are you here, baby girl? Kwa hapa. Ni prank. Ni prank. Eh? Wewe tena umeanza kusema gay. Why are you gay? Mko na mambo. Why are you gay? Nalipwa 200. Nalipwa 200. Nalipwa 200. Nyamanza mamu, mamu nyamanza, tukwambie vile tunaenda na mpangilio. Rudiani tu. Wewe. Wewe, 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 wewe. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Who told you? Who told you that? Ni aibu na ni aibu kubwa sana. Gift Mama K. Anacharaza sana huko, niende kumgift. Nilimgift jana guys, nilimgift jana. Nilimgift jana 35K coins. I did gift her yesterday, I think more than 35K coins. Yeah, nilimgift jana. I was there yesterday, nilimgift. Mi si mbaya hivyo. Mimi si mbaya hivyo. Nakutaka. Nakiwa no forgive. Ai, wewe. Wewe, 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 wewe. Connecting, connecting. Support hadi uoe Mkenya. Recharge gift. Change Gmail yako. Ah, wacha wakae nayo. Gmail is change, wacha wakae nayo. Ndio waendelee kunisorola. Wacha wakae nayo. Wacha wakae nayo. Kama hiyo ndio inaweza. Mzungu, si hapa baby mama mwenye ni mzungu, hamjui? Mama Baisa ni mzungu. Hapo tuli date before tukuja TikTok. Tulikuwa na mzungu before TikTok, mujue TikTok ilikuwa na, tulianza kudate kitambo, hapo tulitoka bana kitambo. Hapo tulitoka kitambo. You're too late. Gift Mama Cake. Nimesema guys, nitaenda basi nimgift, nitaenda nimgift. Nitaenda nimgift, nimesikia. Sasa siwezi mgift nikiwa live yangu. Wacha Mama K achalaze huko. Akitafuta rent. Yeah, God, nimechoka guys. I'm tired. Sawa tuende. Guys, nimeona nikiendea tu pombe ikae maybe hapa ama nigonge tu kidogo itoe lock. Guys, I need to go call somebody very quick. Wacha niende nipigie mtu, tutaingia live baadaye. Sawa? Wacha niende nipigie mtu simu, wacha niende nipigie Wangeshi simu, alafu nitarudi baadaye. Pombe alafu chai, nitarudi tu baadaye. Si mnajua silali anytime soon. Maana ni ako hapa kwa guest, ni mpandisha nisalimie before niende. Abuju, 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 Abuju. Lita, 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 unajua jinsi gani mimi na wewe tulivyopendana. Oh, Lita, Lita, oh, Lita, Lita, oh, Lita, Lita. Haya, ya. Okay guys, tuende tutafute chai huko nje. Nitarudi baadaye guys, nitarudi baadaye. Sina umeogopa. Yes, nimeogopa. Omondi yako live, pengine tuende kwa Omondi guys. Tuende kwa Omondi. Mimi nitarudi kwangu baadaye, nimechoka kwa host.
Baadaye guys, later. Love you. Love you my people.
Yeah. So kidogo wacha tuanze hii mchezo ndio imeanza.
Yeah.
Kuna mambo mengi inaenda kufichuliwa hapa mbele. Ni kama watu mpaka wameweka ma Gmail zake zote zilikuwa zinatumwa kule kwa wengine.
Kwa hivyo okay.
Kwani lengo gani ilikuwa kwa hiyo relationship?
Golden Heart mambo.
Unaona? Na unaona mahali pia mpaka tena ameadmit yeye hakuna chochote alicontribute kwa hiyo wedding. Yeye alitoa tu 20K ila mira, na hata si yeye alitoa, ni brother yake alitoa. So yeye alidai alipushiwa na hii story sana. So kuna vile bado wacha tuke macho hapa. Kuna mchezo inaendelea na vitu mingi inaenda kufichuliwa hapa sana kwa hii story.
Poa sana Queen. Kwa hivyo ni noma noma.
Is a very big. Unaona bakishaanza kushika kina baka Morara.
Yeah.
Hapa sasa kuna chai round hii.
Me, I pray for peace. Mi naomba I pray for peace. Naomba tu amani wazee.
Hi Don.
Hi, how are you? No, nani anasalimia vizuri hivi?
I'm fine. How are you?
Mawishi, eh?
Yeah, so
Naona lawsuit. Yes, Mr. Cooper, that is precisely. Endelea.
what my two cents, hawa watu wote hawapendwi, wanatumika. They are desperate. How can you force a man to marry you? Like, who does that? Na hiyo kitu venye ilifanywa chini ya maji tulishtukia tu imepostiwa. That shows that Samir was not into marrying the girl. And then the way the girl entertained Samir akitusi exes wake, alifaa kujua pia yeye hiyo itamfikia.
Thank you, Pret.
And maybe the current huyo wife alidhani kuna zile vitu atapata through Samir, so ndo maana walimweka box. Oe, women tujipende, there's better people out here. Anyway, nasikia Wakikuyu ni hatari,
But now, yeah, kuna kitu naona mtu akisema who forced him. But then Samiri, ukisema ati Samira aliforciwa kwa hii marriage, Samiri ni mwanaume. Wanaume wangu wanaforciwa kufanya harusi, honestly speaking. Hata tukisema oh sijui nini nini, wanaume wanaforciwa kufanya harusi.
but there was something behind the whole thing.
Hakuforsiwa kufanya harusi. Samira aliona mweupe mwenye ex wake kwa uzuri, na alikuwa unajua huyu Jilo rebound ya Samir. Hakuna mwanamume ambaye analazimishwa kuoa. No man can be forced to marry a woman.
Oh.
Mwanaume kama hapendi, acha nikwambie, mwanaume kama hapendi mtu hapendi mtu. You cannot force a man to love someone hapendi.
Yeah, very true. You cannot.
Wacha itakuwa marriage. Marriage wrong. Samir alikuwa kufanya rebound ya na Jilo kwa sababu ya Hana Benta, akiona huyu at least amemshinda demu wangu, urembo ni mweupe kidogo, bla bla bla, kakona piga nini, mwenyeelewa vitu kama hizo, lakini asiseme pia alilazimishwa.
Swali mimi nauliza, mbona
Na huyu dem pia asiseme kwamba alilazimishwa kuoana. Na kwenye harusi tuliona the way ilikuwa, she was smiling, she was happy, walikuwa wako pamoja, wanapanga mpaka nguo sare same nini, kumefanana. So the Don King, hizi zote hizi zenye ziko hapa ni zile twari, ni kama vile bibi na bwana wakikosana venye huwa vote. Unaona kama vile ukosana na demu anaweza kwambia oh, uko na kadoto, uko na kaboro kadogo, sijui unifikishi, sijui bla bla bla.
Uko na kadote, yeah, very, yeah, kabisa.
Unaona vitu kama hizo, hizo ni vitu zinasemwa, hizo ni points ama demu hupenda kutumia. Mara sijui hana pesa, ni broki broki yule jamaa, hivyo ni vitu ambazo kwamba kwani yeye hakujua huyu jamaa ni broki broki mpaka akamuoa, umeelewa, mpaka akakubali kuolewa. Ni vitu ambazo kwamba hawa mademu wako na wivu, na mimi nitasema huyu Jilo ameshikwa na ile jealous kwa sababu huyu jamaa ameregeleana na ule baby mama, umeelewa? Hiyo ni jealousy ndogo ndogo which it is allowed for a woman ambaye yule ni bwanake, manake ana Benta hajaolewa na yule nini, huyu yeye ndo ameolewa, umeelewa?
So vitu kama hizi guys, kusikia sijui mtu ni broki broki, sijui ako na kamboro kadogo akawezi, sijui anaogopa Sudanese wako na mboro kubwa, mbona hakusema tangu na hapo? Hizo ni vitu ambazo kwamba sio yenyewe tushazoea. Ukikosana na mwanamke yoyote, hizo ndo vitu atakwambia, hata kama alikuwa unamginya mpaka squeaks, still atakwambia alikuwa umridhishi. Hivyo ndo wanawake wako ukikosana nao especially, so we understand them, umenyelewa? Anaweza kuita maskini, akuite chokoraa, akuite unanuka mdomo, akuite nini, hizo siku zote. Imagine amekaa na wewe ajui kama unanuka mdomo, lakini amekaa na wewe, umenyelewa? Vitu kama hizo same. Sasa mimi hii yao ni jealousy yenye haijulikani inaenda wapi, lakini mimi nimewaambia mtajipata matani. Samira akija Kenya, Samira anakutana na Gilo, mtashangaa nyinyi hapa ma TikTok ya makelele kwenye relationship za watu, you will be shocked. Mimi nimemute.
Sasa
Poeni. Molent. Na mko na majina hii TikTok eh?
Na mnifollow guys, natafuta followers jamani, mnifollow pia.
Mufollow Swale.
Follow, follow back jamani, natafuta followers kwa juu.
Kama huja ni follow pia ni follow. Aya, guys, follow Swale.
Na magifters mcheze kama nyinyi pia eh.
Wacha nikuweke big screen hapa.
We love coins jamani,
Aya, tuendelee.
Follow kitambo hujai ni follow sana.
mazubuzubu nimeona zubuzubu wangu mmoja hapa, dada wangu Karina.
Swale,
Yo,
kitambo sana hujai ni follow.
yo, nakusikia bro.
Hujai ni follow. Sasa wacha tupatie wengine kwanza nafasi.
Ni nani? Daddy 001.
Eh,
Nimekufollow back mtu wangu ndio hiyo. So guys, ndo kama hivyo. Hizi ni vitu ambazo kwamba yani ziko, ni vitu ambazo kwamba sisi wanaume tushazoea kusikia, not only in marriage, even in inaitwaje, in relationship. Ni vitu ambazo kwamba ni kama vile girlfriend na boyfriend wakikosana wataanikana left right center, huyu amwambie rafiki yake huyu ako hivi hivyo. Yani hizo ni vitu ndogo ndogo, si eti kwamba eti vitu guys tumeanza kuexperience hapa TikTok, sawa? Ni vitu ziko, ni vitu zina happen, umeelewa guys? So guys, kuja hapa kwanza kusema sijui tuangushe Samir, sijui tuangushe nani, my friend, Samir alianika paka Hana Benta, si ameregeleana na Hana Benta? Wajinga ni kina nani? Si ni nyinyi ambao walikuwa mkisema justice for you, mlipiga paka Sonko simu. Samir ako wapi? Anaregeleana na baby mama wake. Ndio hii ambao mko hapa mnapiga kelele sasa hivi. Still ataregeleana na bibi yake.
Ehe.
Nawaambia kitawaramba.
Noma, inaitwa noma noma. Unasema walipiga paka Sonko simu. Suzy, thank you.
Nasikia walipigia Sonko simu akataka usaidizi, Samira ashikwe sijui nini.
Amuoni Kiki ndio Kiki bado kwa katikati nataka naulizaje? Kiki aliinvest sana kwa hii na the same Kiki alikuwa ameinvest kwa hii marriage.
Guys,
Kiki ndio sana ana contribute so much kwa wazee kuachana vibaya sana hivi. Don't you see Kiki ndio ako pagumu sana kwa hii story, na ndio bado anatumia kila kitu. Mbona ako so much into this? Alikuwa ameinvest so much kwa hii marriage, alikuwa anataka kubenefit na nini? Hii ndio kitu bado sijajua mpaka wa leo. Yeye pia amecontribute kitu kuharibika haraka sana juu ni kitu ingesolviwa.
Ah, dadi acha nikwambie, dadi acha nikwambie, kwa ile vya mwisho ya nani ya Kiki ya jioni jioni, amesema alikuwanga on a mission, so quote that part.
This is the first time wamekosana.
Yeye alikuwanga on a mission.
On a mission, what do you mean? Kiki amesema hivyo?
Na masuala mengi sana nabaki kwa hii story
Yeah, amesema hivyo Don.
What? Comment section, is it true?
Hakuna on mission wala nini, on mission wapi?
na bado yeah, mission unajua kuna story bado iko nasemekana wanataka walikuwa kitaka Samir apeleke huyu madam US, unaona?
Na harusi ilipaka ifanyike.
So hii marriage iko na kimbisho hivyo haraka haraka na mtengeneze makaratasi kufanya nini?
Yes, daddy, hata nikwambie daddy, kwani hujamsikiza yule mwanamke kutoka ile masaa? Amesema hivyo. Uliza comment section, uliza wakwambie.
Mission.
Yes.
Mimi guys, mimi na
Yani acha nikwambie Swale, ni kama kuna wanamaanisha ni kama kuna
Hey, hey,
hebu kidogo guys, mimi I have an announcement I want to make.
kitu ambayo walikuwa wanatafuta na already washakipata.
Niwaambie guys kitu kia. Na guys, Ukiona Kiki na dadake, she's there to protect her sister, especially her younger sister. Dadake ni mdogo, he cannot handle these things on TikTok. Kivyovyote vile lazima simame na dadake.
Absolutely.
Jamani, wale ambao mnasema Kiki anaharibu sister yake, guys, hakuna ambaye anaweza kubali sister yake awe anamwona anaumia hapa kwenye mtandao. No, lazima Kiki naelewa street za TikTok, is there to protect her sister, guys. Nimesikia wanawake na mkola Kiki mukisema, "Oh, Kiki ndo aliharibu sister yake," you know that. No, Kiki haizi lazimisha nini wale yule sister ako 19 years and above, she her own decision, umenyelewa? Akienda kuolewa, si ati Kiki alimforce sister yake ende akaolewe. No, those people walipendana wenyewe kwa wenyewe, wakaamua wawe pamoja, umeelewa? Kiki didn't have a choice to support her sister and that's why akaamua kumnunulia dadake, akaamua kama ni kumsupport kidogo kwenye match hivyo, umeelewa? She's like an elder. Yule ni sister yake mdogo, lazima amprotect kivipi, guys? Hata nyinyi wanawake wenye mko hapa guys, mungefanya venye Kiki saizi anafanya, guys. Guys, saizi Kiki ana protect sister yake asiregeleane na yule jamaa. For example, Jilo akibadilisha mind yake akisema anataka kuregeleana na yule jamaa, Kiki atafanyaje? Na yule Jilo ni mtu mzima, itabidi amwachie, umeelewa? Lakini she's there to protect her sister. She's there to kumwaga chai eti fanya nini? No, they felt bad. Hata yule Jilo yeye anajua yule kama ni kusupport, kama ni baby mama it's okay, lakini ameona huyu anataka kurejelea wake. Wanawake ni kama sisi, mimi ni mwanaume the Don King, umuone bibi yangu kidogo na hapa my guys, ni kama vile mimi ni mwanamume, mimi don't know ni mwanaume, uone bibi yako anataka kurejelea na ex wake, utakubali wapi?
Swali nakuulizaje? Swali.
Si utasikia wivu lazima. That is what happened with Jilo, guys.
Very true.
Jilo is innocent. That girl hata si dramatic, guys. Hata mkimwona guys, kujieleza kwake pia hawe kujieleza vizuri. Kwa sababu gani? She's not that dramatic. Hayuko dramatic, guys. Umeelewa? She's not that toxic. Ni venye tu mapenzi yalifikisha mahali amemfikisha, umenyelewa? Love blind. Na guys, mnamwona Captain Samir. Captain Samir hata hajareact sana kwa sababu Captain Samir loves Jilo. Hata regeleane na Hana bado anampenda yule Jilo, yule ni bibi yake bado. Nyinyi ndio mnapata tabu hapa mkisema eti sijui Kiki anaharibu sistake, sijui Kiki. No, everyone akiwa kwenye hiyo side ya Kiki mahali ako, umenyelewa? Akiwa side hiyo yako lazima utamprotect sister yako, hata kama ni part of the problem Karina, lakini she's protecting her sister. Atafanyaje Karina? Afanyaje? Amwache sister yake aibishwe left right center? Atamwacha kweli aibishwe left right center? Jamani, kila dada hapa, kila mtu ambaye ako na sister yake mama mdogo, ukiwa mkubwa lazima you will be there for younger sister. You will not see your young sister akiwa tarnished, especially kwa mitandao, kwa sababu ya mambo ya kipuzi. No, Kiki lazima awe pale, na ndio maana Samir hata ame cool down. Kwa sababu gani? Anajua huyu Kiki anaweza chukua hata lost. Kwa sababu gani? Yule ni sister yake, lazima awe pale, na ndio maana mambo mengi guys hayajatolewa guys.
Hey, Super Queen, mambo.
Yeah, mimi set guys, niko hapa eti mboka. No, mimi siko mboka na mtu. Mimi sijaongea na Kiki, sijalipa, sijapewa anything, but I'm saying naongea kile ambacho kiko. Lazima kila mtu atetee mtu wake jamani, ndugu yake. They don't waste niona mimi kakako mdogo na kuwa hapa tena tumezaliwa pamoja na kuwa hapa nataka kuaibishwa left right center uniache.
Ah, siwezi kubali hiyo kabisa.
Which means na wewe unaweza nipa platform ama mimi naweza kupa platform tukajieleza. Umeelewa? So that's what they are doing. They're explaining their nini mahali wapo. Umeelewa? Yule msichana ni mdogo but guys hajui cha kufanya ni nini. Ame run into conclusions. I know she's regretting right now, but Kiki is protecting her sister. Hata mkimwambia she's the part of her problem, it is okay, lakini kama mnaona she has to be there for her sister. Hawezi mwacha dadake pale guys, amwone anasambaratika vile. Hawezi mwacha dadake guys akimwona analia. Mimi niliona ile recording Jilo guys yenye ali breakdown akalia guys. That girl is weak.
Ah, that was so emotional.
Yani she's innocent to be honest.
Yeah.
Yule guys hata mkimwangalia tu Jilo, hata kuongea kwake guys, mnajua tu Jilo ni kasana kapole kametu, yani kako innocent. Yani hata yani anahurumisha, yani unajua tu kabisa huyu bado ni mdogo, akili yake haija explore, hana exposure maskini, umeelewa? Ni ile tu alirush into things. Ndio Waswahili wakwambia mtoto akililia wembe mpe, ukimkata pale sasa utakapomkata, umenyelewa? Mtu huwa yuaambiwa akienda, umenyelewa? Mtu haambiwi akienda, yuambiwa akirudi. Waswahili wanakwambia Mtu haambiwi akienda, anaambiwa akirudi. Yule Kiki pengine alimadvise sistake, akaona huyu sistake hataki kumsikia, akabidi awasupport venye atawasupport. Obvious alimwambia kitakuramba kwa sababu saliona hana beta kimramba hapa, umenielewa? Ndio hivyo guys, na saizi amerudi, obvious atamwambia, si unakumbuka nilikwambia this is not a real man, nimekwambia huyu si mwanaume, si unaona ukaenda.
Amerudi, obvious atamwambia
Anyway, mute Karina darling. Unaona vitu kama hizo guys, lazima hey.
Darling, how you doing?
Tu Karina, so swali, so mi bado tu niko na swali kwake, manake
Mwache kutukana Karina hapa guys.
tunataka tuangalie upande zote.
I block you guys, msiko baya.
Hivyo umesema pia hatukatai, kuna vitu vizuri sana.
Hajatusi mtu. Mambo ya kumwambia akatoka na Samir,
Kuna moderators wanafanya kazi hapa, usijali.
Kila mtu ako na opinion yake guys.
Kuna moderators. Yeah.
Swali umeongea vizuri sana, lakini bado pia nina swali kwako, manake
Thank you, Super Queen.
Kila mtu guys ako na opinion yake.
unajua the process ya harusi venye inafanyika. Ushasikia hii jambo nakwambia, kuna jambo kubwa sana ilikuwa fiche bado hatujui. Manake ni huyo Kiki mwenyewe tu bado alikuwa ameorganize mpaka certificate ikatoka ya nini ya wedding within one week. Huyu tu mwenyewe alikuwa ameshikana mpaka kina, yeah, mpaka kina nani huyu mada, unasema kitu so
Wewe dad, dad one, daddy 01001.
yeah.
Between Captain Samir na Kiki na dada yake, who is older? You are speaking as if Captain Samir is a child mwenye alikuwa analazimishwa kufanya everything.
So I'm coming up to my questions that I wanted maybe to bring them together.
No, atoke all the way from Kisii.
Yeah, I haven't landed my point. Eh? So my point was, with all those triggers, nani ajui Captain Samir kwa hii platform?
Okay.
Nani amjui that way kitambo that thing ifanyike na invest tako aenda mari mtu kama huyo. Kiki si mgeni kwa hii platform. Hao ni magwiji wa TikTok. Na kitambo venye alikuwa naamua mpaka apeleke harusi tena harusi inafanywa Meru. Wewe usijiulize nani aliorganize harusi indifanywe Meru. Harusi ingefanyika Meru ama Kisii? Who planned that? Na yeye mpaka hata pasta hakujua pasta matoleo. Ah, nani amesikiza na pasta? Ndio pasta tena kuja atishe pesa yake. Nani alilipa hizo pesa? So kuna mambo mengi sana tunakwambia hii story ukifuatilia vizuri, kuna mambo mengi sana ilikuwa imefichwa na ilikuwa ikuje lalie Samir, na ndio Samir akakuja akagundua hizo vitu. So umekuja kusikia mpaka Samir alikuwa mjanja, amebadilisha mpaka majina, hakupeana majina juu hata yeye aliona vitu vile zitafanyika hapo, watu walimwona ni kama mjinga, hajui chenye anafanya. So the main motive of this thing, hatukatai kutetea sister yako ni vizuri sana, na hiyo ni kitu kizuri sana alifanya, but the same person ndiye alikuwa na invest kwa hii story ifanyike haraka haraka. Mbona tena sasa anageuka within 3 months? Na watu kosana, watu wawana kosana. Mbona wakikaa chini, hatujasikia mahali wamekaa chini wakajaribu nikaharibika. What was this so huge this time Samir amefanya? Hiyo tu nataka kujua pia.
Swale, nitakuambia
Karina, chukua mic. Yes darling.
vile nimeona hiyo kesi inaonekana kama Kiki anataka kucontrol sister yake mdogo, na hii control ako nayo kwa sister yake mdogo inaonekana kama ndio control ilimpeleka kwa Samir.
Yeah.
Na huyu msichana, she's very young. If we are talking about a sister protecting a sister, number one, she shouldn't have been with Samir. And it seems like Kiki ndiye alikuwa anaorganize kila kitu. Number two, if I am speaking about a traumatic experience, kama hiyo miscarriage alikuwa anasema alikuwa nayo ya mimba ya miaka ya miezi 7,
Mambo Paris.
Alafu unaanza kupiga mtu kwa live, like it is like she's physically, ni kama anamchapa mpaka akaulizwa ni Mwakio. Hivi ndivyo Wameru hufanya. I am a Meru. No, we don't do that. So as much as Kiki anataka kusema anatetea sister yake, unatetea sister yako lakini unamdhulumu. I don't think Kiki really understands that sister yake ako na mauchungu. Like her sister has gone through experience yenye imemwacha akifeel a certain kind of way, kwa sababu kama Kiki akiongelea hiyo story ya mtoto wake alianza kulia, instead of amcomfort anaanza kumpiga akimwambia ati usilie, atajua weak spots zako. I think Kiki, as much as you're trying to help your sister, stop trying to do it on social media.
And stop trying to look for likes ama sijui ni nini anatafuta. Your sister is hurting kwa sababu unaona hata analia vitu zingine ukizileta kwa TikTok. Yeah, let's be a little more sensitive. Na hii story ya Samir, huyo sio mwanamke wa kwanza ambaye Samir amedhalilisha hapa TikTok. Na ukiangalia vizuri hata kwa comments, kuna mwingine anataka kuingia to be the next victim. At some point nitakosoa Boscan nimwambie, unasema au acha huyu akuwe mwanamke wa mwisho kudhalilishwa hapa. Kama the man that anadhalilisha wanawake faces no consequences, wanawake they will continue kudhalilishwa kwa sababu kama ni pesa Samir anatumia, kama ni uchawi sijui anatumia nini, there is women that will love him.
Kabisa.
Watu waliruka juu wakaruka chini, kina Githaiga advisors, mkaenda baby shower, mtoto akakuja, wamerudiana na baba ya mtoto. And that is not to say it's a bad thing. It was an abenta like decision na baba ya mtoto. So it is like hata huyu dema akitoka, kuna mwingine ataingia kwa hii pango na tutakuwa katika a cycle of the Samir victim until Samir ata learn a lesson. Thank you.
Thank you. Very important. Thank you, very important. Thank you, very important. Thank you, very important. Thank you, very important.
Mimi nakubaliana na opinion yako Karina. I agree with your opinion kidogo Molet. I agree with your opinion which is good. Mimi nataka tu kubaki hii point ya Karina guys. Whatever Samir does, whatever sisi matiktokers tunaongea ni vitu viwili tofauti. Samir ataendelea kufanya mambo yake, ataendelea ku heartbreak wanawake huko akiwaregelea, and there is nothing we can do. Samir ataendelea kuanika wanawake left, right, center, mbele, nyuma, katikati, kushoto, kulia, na bado wanawake watazidi kuja. Imagine as we speak, kuna wanawake wako kwa DM yake wanapenda ile toxicity yake.
Wengi sana.
Umenielewa? And that is how sisi tutakuja hapa tutasema sijui GBV, sijui bla bla bla, sijui humanizer, sijui anatesa wanawake. My friend, hao wanawake ambao nyinyi mnawaongelea wanateswa wako wapi? Wajiongelee wenyewe wanateswa, where are they? Umenielewa? Ndo wanawake ambao kwamba they will come here and cry and they will come here and laugh with the same person wenye amewafanya aliye. Sasa sisi tutapiganisha makende left, right, center, turusherushe huku na huku, tumborototo huku na huku, tukipiga makelele left, right, center. Shida iko pale pale, tutaongea huku tuongee kule, tufanye nini, lakini guys, Samir mwenyewe anajua chenye anafanya na wanawake zake. Kama yeye aliwaambia ni content wanafanya, that is what he is here to serve you that content so that you guys analyze kama ni nini anafanya it's yani my friend, acha niwaambie guys, wanawake hawakomi guys. Mimi nitakuja kwa story ya Big Daddy guys, nitakuja kwa story ya Big Daddy yenye imetokea juzi, Big Daddy na Pesh. Guys, Big Daddy hapa watu wameshinda kusema sijui ni mgonjwa, watu wameshinda kusema sijui ni nini. Hao hao wenye walikuwa wakimtukana ni mgonjwa, hao hao ndo walikata tikiti wakaenda mpaka USA wakaenda kuchukua ule ugonjwa. Hao hao wenye walikuwa wakianika ule nyakoo kwamba ameanikwa, hao hao ndo walikuwa kwa kamera tena kwa video call wakinyonga na huyo huyo mtu mwenye alianikanya. Umenyelewa vitu kama hizo? So guys, I think wanawake wengi wa TikTok, most of them, I think 75% wanapenda ile toxicity na hiyo huo wazimu wazimu wa kuja kuanikana hapa left, right, center. Manake mtasema it is something like low self esteem. Umenyelewa? Hiyo low self esteem yao inawapeleka like guys, inawatanish like I don't know what's wrong with ladies guys.
Unajua kabisa huyu ni mtu ako hivi, unajua kabisa huyu ni mtu anaweza fanya.
Mama ache.
Guys, ngoja kidogo, msinikate mtapa mic. Unajua kabisa huyu ni mtu nikifanya naye hivi atanirekodi. Ni sawasawa guys, mnaona yule Kapunye aka Diana Rose anaongea na simu akirekodi watu, lakini kuna watu bado wanajiita ni marafiki zake ambao kwamba wanajua siku mbili na kipande watarekodiwa, kesho watakuja kuanikwa hapa. Kila mtu, no one is perfect guys. Kila mtu hapa TikTok ako na kasoro zake. Yule wa kuanika mwenzake ataanika, yule wa kusema ombea atafanya, yule wa kusema, guys, people are different.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.